Hello, kama kawaida Mohamed Gawaza naongea kupitia channel yangu gawazabrain.com au gawazabrain.tv. So hayo yote ni majina ambayo yanapatikana katika channel yangu. Leo nataka niwafahamishe wajasiriamali kuhusu kitu kimoja, kuhusu faida na hasara ambazo zinapatikana katika utengenezaji wa sabuni ya maji. Lakini almost faida zinakuwa nyingi sana kuliko hasara. Lakini hapa nitaelezea mjasiriamali jinsi gani anaweza akaanza ujasiriamali akapata kiasi kidogo cha pesa na kisha akaamua kuinvest moja kwa moja kupitia utengenezaji wa sabuni za maji. Na hii sabuni ambayo wengi sana wanakuwa wanaitumia na hivyo wengi sana wanakuta wanaifuatilia sana. Mimi katika wanafunzi wangu ambao wengi nimewafundisha, wengi sana wanakuwa wanatengeneza sabuni za maji. Na sasa hizi kidogo wengine wamepanuka, utakuta wanaulizia sabuni za vipande, sabuni za unga, wanaulizia kuhusu utengenezaji wa shampoo, utengenezaji wa hand wash gel, utengenezaji wa shower gel na vingine vingi kabisa. Kwa hiyo leo hii nataka niwabainishie sasa bei ambazo zinapatikana kupitia maduka ambayo mimi nafahamu mengi sana nauza hizi product, na hivi soon sisi tuta launch kitabu chetu ambacho zitakuwa zinabainisha maduka hayo ni yapi, na kingine tutakuwa kinaonesha kabisa wapi unaweza ukapata product zako bila tatizo lolote. Kwa hiyo kitu cha kwanza, mjasiriamali anatakiwa awe na moyo wa ujasiri kupambana na hivi vitu. Maana kwa mwanzo tu kutoa kama 15,000, kutoa 30,000 ni kiasi kingi cha pesa. Mtu anaona kupoteza kwa mara moja ili atengeneze faida zaidi ya 200,000, 300,000, anaona ni tatizo. Kwa hiyo awe na moyo wa kijasiri kwamba amini hela yake lazima irudi. Na vile vile usiogope kushindwa. Cha msingi ni kuangalia mara ngapi umeanguka baada ya kushindwa, sababu kila mtu huwa akianza huwa anashindwa. Mimi nakumbuka naanza ujasiriamali 2015, mara kwanza kabisa nilitumia hela nyingi sana, nikajikuta nikaona nikapata shock, mwisho wa siku nikaamua niache. Ikafika hatua nikajiuliza kwa nini niache? Nikaona sio, haina sababu ya kuacha. Nikaona kupambana na mpaka sasa nakuja kutengeneza hela nyingi sana kupitia kuwafundisha watu, kupitia bidhaa ambazo nauza na bidhaa zangu mwenyewe nakuta na natengeneza zauza sabuni za maji, nauza sabuni za vipande. Vile vile mimi ni mwalimu wa ujasiriamali pia, nimesomea kabisa fani ya maabara kwa sababu nimesoma diploma ya maabara pale DIT. Kwa hiyo nafahamu vizuri kabisa kuhusu ujasiriamali. Kwa hiyo sibahatishi wala sitaki kumuingiza mtu changa. Hivi vitu vyote tunavyofanya na vinakuwa vina reach katika maximum point kwamba hivi vitu ni vipi vipitia katika procedure zile za kitaalam, kwamba mtu ameshasoma kabisa. Nimesoma science and laboratory technology, kwa hiyo najua kiwango hiki na kiwango hiki ndio kinachotakiwa. Kuna sulfonic acid hapa, hii inauzwa shilingi 6,000 kwa kilogramu moja. Tunakuwa na stress hapo, stress inauzwa shilingi 3,000 kilogramu moja, no nusu. Kuna soda ash inauzwa 3,000 mpaka 6,500, inatofautiana maduka. Kwa hiyo duka lingine inauza 2,500, duka lingine wanauza 3,000, hii ni nusu. Tutakuwa vile vile na rangi, rangi nazo zinatofautiana ubora, zinatofautiana kiwango, zinatofautiana vile vile bei kutokana na duka moja na duka lingine. Rangi wengi sana wananunua kwa shilingi 1,000. Na kutakuwa na perfume ambazo pia zina range katika bei, kuna 2,500, kuna 2,000. Kimfano perfume kama Casablanca wanauza shilingi 2,000, lemon 2,000, strawberry wanauza shilingi 2,500, kuna apple, pineapple, hizi zote wanauza shilingi 2,000. Kwa hiyo strawberry ndio perfume ambayo ina bei kubwa kuliko perfume zingine. Fuatilia na wewe. Vile vile utakuwa na glycerin. Glycerin hii inauzwa shilingi 2,000 vile vile, kichupa cha robo. Kwa hiyo lita moja nadhani wanauza mpaka 7,500 au 7,000. Kwa hiyo haya ni malighafi ambayo yanatumika katika kutengeneza sabuni za maji. Sasa ili malighafi hizi uje uzitumie vizuri, utabidi uangalie kwanza umetumia jumla ya shilingi ngapi ili kuzipata. Njoo hapa chini. Unaona katika kona hapo upande wa kulia chini imeandika 15,000 mpaka 17,000. Kwa hiyo ukijumlisha hapo chini kuanzia 6,000 hiyo hapa sulfonic acid mpaka glycerin kwa shilingi 2,000 unaweza kupata 15,000 mpaka 17,000. Na hiyo ndio bei ambayo itakuwa ni starting point kwamba wewe utatumia 17,000 kwa kuanza biashara yako ya sabuni za maji. Kuna vitu vingine vingi ambavyo vinatumika katika utengenezaji wa sabuni za maji kama vile kuna hii hapa formalin inauzwa shilingi 4,000, vile vile utakuwa na alka inauzwa shilingi 5,000. Ikiwa unahitaji na hizi ili sabuni zako ziwe bora bora zaidi, unaweza kujumlisha hizi ni shilingi 9,000. Kwa hiyo uchukue 9,000 kujumlisha na 15,000 pale ya juu unapata shilingi ngapi? Unapata jumla ya 24,000. Kwa hiyo tuseme wewe umeanza mtaji wa shilingi 24,000 au tuseme wewe umeanza mtaji na kuanzia hapo juu 15,000. Kwa hiyo Kwa wewe sasa unaweza kutengeneza faida kiasi gani? Na haya material ambayo nimeyabainisha hapa, sulfonic lita 1, soda ash nusu, glycerin robo, stress nusu, haya yote yanaweza kutengeneza lita 25 mpaka lita 30 za sabuni. Sikwambii uzidishe lita 30, maana sabuni yako itakuwa haina ubora, itakuwa haina povu, itakuwa ni nyepesi nyepesi sana ambayo haifai kwa matumizi. Sasa unaweza kunipata kwa namba zangu za simu hizo hapo, Gawaza Brain Young Entrepreneur 0684863138. Sasa moja kwa moja twende tukaangalie faida ambayo tunaweza tukuipata kupitia sabuni hizi.